Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Karibuni tena na tena na tena tena, tumewajia na mada nyingine ambayo inasema kwamba is people pleasing good or bad? Nimeisoma kama ilivyo, is people pleasing good or bad? Karibuni sana sana tushare mawazo, sijui ni statement sahihi, tujumuike pamoja katika mada hii. Je, pleasing people is good or bad? Tunaonaje wamama, lakini pia watazamaji wetu mnakaribishwa kujumuika na sisi pamoja kwenye hii mada ili tuweze kujifunza pamoja, tuweze kusaidiana pamoja. Na pia kabla labda wamama hawajaanza kuendelea kushare, basi ningependa kuwashukuru kwa kuendelea kushare video zetu, kwa kuendelea kutufuatilia kwenye Instagram page yetu. Asanteni sana sana sana, Mungu awabariki. Karibuni wamama.
Asante Lilian. Yani in my life katika pleasing nilikuwa nasoma kitu hapa nikamkumbuka mtu anaitwa Paulo. I think ni Galatians 1:10 to 12, akanasema, for I am now seeking, am I now seeking the approval of man or of God, or am I trying to please man? That's Galatians 1:10 to 12. Nikajaribu kuunganisha na maisha yangu binafsi. Unajikuta mara nyingi yani unafanya vitu ili usikwaze, yani kwenye people pleasing unajikuta unafanya, unaogopa usikwaze, usiumize, usifanye hivi. Lakini niongee kwa experience yangu, unajikuta unakaa sehemu ngumu sana, inakucost a lot, na katika hiyo inakufanya unakuwa powerless, unaonekana you are worthless, yani that a feeling unapata, kwa sababu saa nyingine ni kama ifikiwa hivi ita bring hiki, na hata kama ukifanya bado ita bring commotion nyingine. Kwa hiyo kuna wakati unajikuta unafanya vitu unawishi usingefanya hivyo, lakini unafanya kwa sababu ni kind of una please sehemu nyingine, lakini nazungumzia experience yangu mimi. Kwa hiyo hiyo inakukuta unakuwa una feel like you worthless and powerless, especially kipindi nimepitia sana mambo ya makaratasi. How do I put it? Niongelee kwa wengine, yani kuna vitu unashindwa kufanya kwa sababu unaona nikifanya hiki labda itakuwa hivi, nitakosa kile, itakuwa hivi. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine people pleasing ni kutokana na kona uliopo inakuweka mahali fulani. Na kitu kingine ambacho nimejifunza ukifanya, mimi nime went through sana hiyo ya people na naiona ni kama people pleasing kutokana na ambavyo nimeendelea kujifunza, kwa sababu unajikuta when you please people you doesn't allow you to receive, but the other party receive the most, even when your body cannot talk. Yani your body anasemaje, your body haina nguvu. Yani sometimes you aren't listening to your body kwa sababu you are trying to make sure the other people, could be family, could be children, could be wherever, you need to listen to them more. 'Cause sometimes even your body don't listen to it, so you end up unakuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo kwenye people pleasing Mungu atusaidie. Binafsi Mungu anaendelea kunifunza na nimegundua nilipoanza kujifunza to say no. I know people are telling me, "Salome, you need to learn to say no," kwa sababu ilikuwa ile simu moja, Costco unaendesha unatoka hivi, yani unaacha everything. Saa ingine hata watoto wako wanakuwa kwenye danger because you, yani unaona kama ni love, lakini ikafika mahali inakucost, yani inabidi ufanye, I don't know how to explain. Kwa hiyo for me ni yani wakati najifunza people pleasing, nilikaa inabidi nikae nijifunze kitu kidogo, nikasema oh wow, nikawa ninaona ambavyo wanaelezea when people please it is a sign you are powerless, like you are worthless. Na saa ingine unapata hiyo feeling wale watu wana take advantage of your love, of your care. Yeah. So you please, and kuna msemo unasema, "I can't tell you the key to success, but the key to failure is trying to please everyone." Yani when I read that nikasema oh wow. Nitoe mfano kidogo hasa sisi ambao tuko huku, saa ingine unaweza ukakuta ni na dada mmoja na mfano, kuna mtu akanamwambia bwana, na shida hiki na shida natuma, yani ile kumplease, alikuwa ni rafiki tena huyo, 200 kila mwezi alikuwa anatuma, sababu ni rafiki, anabidi amplease, wasije wakavunja urafiki. Akaja kumtembelea akakuta jamaa amejenga gorofa, yeye hata nyumba hana. Akamwambia bwana, ile 200 200 ulikuwa unanitumia ndo nilikuwa najazia jazia hapa, alafu yeye nyumba hana. Yani I sat down nikamwambia Mungu nifundishe kwao, nikaanza kusema no, na tangu nimeanza kusema no kabisa, unaona watu weni, mtu anakasirikia kweli kweli, lakini nikajifunza mtu ambaye anakupenda kama at times unasema no, hawezi kujisikia vibaya kwa sababu sio mara zote. Kwa hiyo ikanionyesha kwamba kwa hiyo ulikuwa saa ingine mtu unakuwa unachukuliwa, wana take for advantage kwa sababu ya yes yes zako ambazo una please other people. Kwa hiyo I think pleasing is not good kwa sababu inakudestroy, you don't receive the best kama unafanya just to avoid this, to avoid that. I've done that many times to avoid conflict, to avoid the commotion. Yeah, so I think yeah, is hard thing sababu ni kama vile one side inakuwa ina benefit, the other side inakuwa inakaa kwenye maumivu sana. Unaona, kwa sababu hata watumwa wa kazi ndani, kusoma kwenye Bible walikuwa wanaambia wawaplease mabwana zao, lakini katika wanasemaje, katika servanthood to the Lord, not in the way of slave, in the servanthood, yani katika Bwana, in the humble way, in a sincere heart. Hata kama watakuwa wanakimbia wananyenyekea, but is from the heart, not wanasemaje, not there was a word I wrote down, not oh yeah, not the eye service. It's not a eye service, yani sio service ya macho, lakini ni service ya ndani, kwamba inafanya hiki kimetoka ndani, lakini sio tu nje ili mambo fulani yakae tu sawa, lakini ndani mtu anakuwa ameumia. So somehow is hard kwa sababu mimi I went through that, so I think it's not a good thing kuentertain. Ni vizuri kulearn, kuanza kujifunza kusay no ili yeah. Yeah.
Wow.
Karibu mwingine.
People pleasing kwangu mimi sio jambo jema na huwa watu tunajikuta mara nyingi tunajikuta kwamba tunafanya people pleasing kutokana na mazingira ambayo tuko nayo. Kwa mfano, kama mtu una shida na kazi fulani, unajua unapewa ile sijui ni job description, sijui na nini, maelekezo wakati kabla hujaenda kwenye interview unasoma, alafu unajitahidi kufanya yani kujibu maswali yako siku ya interview kulingana na ile job description ambao umepewa.
Au kama tayari uko kazini unakuwa unafanya vitu ili manager yako awe anakuona. Sasa hiyo inakuwa kwamba ina affect, ni msongo wa mawazo mentally, ina kudisturb mentally. Kwa hiyo kwangu mimi yani generally ni kitu ambacho kwamba watu inabidi kwamba tufike mahali tuwe tuna confidence ya kwamba wewe, mimi hapa ni nani na ni vitu gani ambavyo naamini, na pia kuwa confident katika mambo tofauti tofauti. Yani kama kwa mfano labda ni kazi fulani, uwe kwamba yani umesomea hicho kitu kweli, uwe unakijua in and out of that thing. Vitu kama hivyo vinasaidia kutokuwa na ile people pleasing. Lakini kama unakuwa kwamba hauna uhakika na kile kitu ambacho unachokifanya, utaishi maisha ya kukaa yani ku please watu wengine, ku please watu wengine. Yani kuwa na msimamo, I think that's the word I'm looking. Kuwa na msimamo katika mambo tofauti, kuwa na yani kuwa expert katika kile kitu ambacho unachokifanya. Vitu kama hivyo vitakusaidia wewe kutokuwa na hali ya kuwa una please watu. Kwa hiyo people pleasing is not, yani mimi nachangia kidogo tu hivyo kwamba kuwa people pleasing is not a good thing. Yeah.
Wow. Mi naomba niongee tofauti kidogo na nyie. People pleasing can be a good thing. Hata Biblia inasema ya kwamba, kwa mfano kwa Wakristo wanaosoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa katika kimo na maarifa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo people pleasing, obvious, kwa sababu tunaishi na mahusiano kama mahusiano ya watu wa karibu, mume, mke, hivyo manager nje, marafiki. Nadhani kujaribu kuishi na hao watu kwa kujaribu as much as you can kutimiza mahitaji yao au yani kuwepo kwa ajili yao, it's a good thing. Sema wema usizidi uwezo. Nadhani people pleasing itakuwa ni kitu kibaya, sio kitu kizuri, ambapo unajaribu sana kufanya mambo mengi au kufanya vitu na kujitoa sana kuliko uwezo wako kwa ajili ya kuwapendeza hao watu wa karibu au mahali ulipo. Kwa hiyo to me there should be a line, yani ufanye kulingana na uwezo wako, kulingana na mazingira yako, kama alivyoongea dada previously akasema kwamba yani kuna mambo alikuwa yani one phone call, yani she say yes when really she wanted to say no deep down. Nadhani ikifika level hiyo it's wrong, na ni kweli watu wengi tumefanya sana, yani tumeenda beyond uwezo wetu kwa ajili ya kuwa please watu wengine. Nadhani hapo ndipo inapokuwa kitu kibaya ambacho kinakuwa hakimpendezi Mungu, na wewe mwenyewe unakuwa unakuwa sasa yani sio wema tena, kwa sababu ni kuna mahali nimeona wanasema kwamba doing good because of validation is not really doing good. Kwa hiyo unapokuwa unafanya jambo kwa ajili tu ya kupata ile huyu ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ukihitaji kitu yani she's always there for you, sio tena yani tena sio kitu kizuri. Kwa hiyo yani there is a line to me. People pleasing kinaweza ikawa kitu kizuri, obvious we have to aim kuwa please wame zetu, marafiki zetu, mabosi wetu, tufanye yani ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo ikivuka tu line ya ndani ya uwezo wako inakuwa kitu kibaya to me.
Well, asante sana Diana, labda na mimi nichangie kidogo. Nakubaliana na wewe kwamba ni vizuri ku please na isipite mpaka, lakini kwa bahati mbaya sana, nitarudia tena, kwa bahati mbaya sana people pleasing huwa hawana mipaka, kwa sababu I have been there. Yani kwa jinsi ambapo ulivyoiongelea ni unaiongelea kwa mtu ambaye anajitambua, kwa ataweza kuona mpaka, lakini kwa ile ambaye tayari mtu ameshaivaa ile, yani I'm pleasing people, you don't even get that.
Although kama Salome amesha mention, unaweza ukakaa ukagundua no, yani what I'm doing inaniumiza, inanichosha moyo, mwili unachoka, lakini kwa sababu tayari hutaki kuwaumiza watu wengine, unaona tu bora uendelee.
Mm.
Mm.
Na nasema hivyo kwa sababu nakumbuka maisha yangu yote ambayo nimeishi, niseme labda sijui ni nusu au ni robo ya maisha ambayo nimeishi kwa kuplease watu.
Mm.
And so I know how it feels and I know how people can take advantage on that.
Mm.
Kwamba unakuta kwa mfano labda wakati nafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani, siku zote nilikuwa nafanya extra more na, najua katika kazi lazima yani uwe na standard ya juu, lakini nilikuwa nafanya more ili kumfurahisha meneja wangu, labda asinifukuze kazi, anitreat vizuri, anipende, unanielewa eh?
Mm.
Lakini nilikuja kugundua katika haya yote
Mm.
utatoa everything ili uwe sawa, lakini hawariziki watu ambao wanapokea. Na
Never,
Yeah.
nadhani ndio hicho Salome, they will never be satisfied.
never, never.
They will take everything until you are empty.
Mm.
And that's how people pleasers wanavyokuwa, yani you give
Yeah.
Mm.
everything, everything, and then you remain with nothing. You cannot even help yourself kwa sababu they have taken it all and they are not satisfied.
Mm.
They want even more.
Mm.
Ndio maana
Mm.
Yes.
unapokuwa unageuka kwa upande kwamba like no, you start fighting back,
Yes. Mm.
Mm.
kila mtu anakuwa adui yako kwa sababu hawajakuzoea version hii, wamekuzoeaga yule yes yes.
Yeah.
Na
Mm.
Yes.
nimegundua, I totally remember kipindi hicho wakati niko na please watu, I was so much struggling with self-worthy, with self, with identity. I didn't know who I was. I was
Mm.
Yes.
looking like, and then people that just coming and taking. I remember that times, unajua watu wana take advantage kiasi kwamba unajiona wewe you are nothing, yani kwamba unazoea yani
Yes.
Mm.
Mm.
unajizoelea kwamba mimi si deserve good things, I have to give it all. Yeah, hata kama unakuja unachukua kitu changu, I don't like it. I don't even gonna fight for ku protect it. I would say just take it because umeshajiweka wewe you are nothing.
Yeah.
Lakini na ndio maana nadhani wengi wetu hapa tumeongea kwamba is bad because it really drains you, it really anger.
Yeah.
To be honest, I used to feel anger like nakuwa nawaza kwamba I've given it all, but you guys, you are not satisfied with everything that I've given you. What else do you want? Kwa sasa nakuwa na anger to myself, like I've done it all and then bado hawajashukuru, bado hawaoni, na bado utarudishiwa mabaya.
Mm.
Alafu kitu kingine ambacho naweza nikakijustify kwamba people pleasing is bad ni kwamba when you are doing to please, you are kind of expecting
Some.
Mm.
the same thing, but unfortunately doesn't
Mm.
No.
come.
Mm.
Mm-mm.
And if it doesn't come, it hurts you.
Mhm.
Huwa nadhani ni vyema tufike kipindi ambacho unajitambua, how you don't need any approval from
Mm.
Mm.
anyone.
Mhm.
Yani upate approval from yourself. Like me, I'm deciding to do this because of 1, 2, 3, 4, full stop.
Mm.
Lakini sio kwa sababu hivi unajua kuna kipindi au say kwamba kuna kipindi ikiwa nafika mpaka hadi ku make decision ya kitu gani nataka nikifanye kwenye maisha yangu, kwa sababu umeshazoea ku please people, you unaenda siku kwamba unataka kutaka approval yao, lakini the way you go to share with them, you're kind of, guys, I'm planning this and this, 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 but deep inside you want approval from them, and it
Mm.
Mm.
is bad.
Mm.
I'm telling you, it's so bad.
Mm.
Na kama Salome alivyosema, when you realize, you start standing for yourself, you know what?
Mm. Yeah.
Those people, they will say bad things about you, but kwa sababu umeanza kunyanyuka and you know the truth, girl, stand up, move on, make a decision for your life.
Yeah.
Hiyo ya family, mume na we all know kwamba we need to give it out, lazima tuwe na demarcation.
Mm.
Hata kuna watu wengine wanasuffer kwenye relationship, mume na mke, anamtrain labda mke wake zaidi au anamtrain mume wake zaidi, they just want to get it. So vitu kama hivyo inabidi pia kuwe na balance. Mimi siwezi nikawa labda naishi kila siku na kuplease wewe and then it has to be two way, kwa sababu end of the day mtu yoyote ambaye anataka more hashibagi, hawezi kupata enough. And so end of the day I think wa baba, wa mama, kwa sababu hii ina play kwa watu wote, watoto, inabidi ujue kuna watoto wengine hata labda wameamua kuchukua kozi fulani just because wazazi wao waliwaambia they are not happy, lakini ili kuwa please wazazi wao.
Watoto.
Unanielewa? Na nadhani wengi wao we are victims of that. Tumeenda kufanya jambo fulani sio kwa sababu tumependa, lakini kwa sababu watu tumetaka kuwafurahisha labda waume zetu, wake zetu, watoto wetu, those things. Kwa hiyo end of the day inatakiwa sisi wenyewe tujisimamie. Yani just say no, I have a plan. Yeah. Na kitu kingine, people pleasers, they are kind of ni watu ambao, kwa sababu najiongelea, kwa sababu nimeipitia hiyo, you're kind of ukimwambia mtu hapana, you start feeling guilty like Mungu wangu, yani sijui atajisikiaje, yani unakuwa na wasiwasi saa zote.
Yeah. You over apologize. You over apologize.
Yeah.
Yes.
Au labda mtu akija akanifanyia wema, hii jamani asante, yani unahisi kama you don't deserve kufanyiwa wema, but end of the wewe unatoa wema, you deserve it.
Yeah.
Kwa nilikuwa na hapa na hiyo jamani, nitasema jamani asante, you don't have to do that, it's okay. Yani una feel guilty. But people pleasing is not good, is killing, and people will never be satisfied.
Killing. Never.
So mbarikiwe.
Wow.
Hausikiki.
Karibu dada Neema.
Oh, nafikiri nilimute. Sorry guys. Yeah, you guys, mmeongea, yani mmegusa everywhere, like yani mmeongea kila kitu. Kwa kweli mimi mwenyewe pia nakubaliana na kwamba people pleasing is a bad thing. It's a bad thing. Yani kama ulivyosema na Lilian, it's draining, it's draining. Ndio hivyo, yani unajisikia kusema tu sorry wakati hata hau, yani kama ulivyosema kwamba you over apologize. Yani unajisikia, yani mtu akiwa na, when they are angry, yani wewe you feel bad, like unaona kama you are responsible for why are they angry. Na ile tunakuja kwa labda watu ambao wako kwenye ndoa, kwa sababu ya people pleasing utakuta mtu kuna watu wamekufa kwenye ndoa zao because they maybe what they are suffering, like wana go through hiyo mambo ya abuse just because they want to please people, ku pretend kwamba they are happy, they end up dying, just because you want to please people, like everything is okay. Nimesoma mahali umesema kwamba people pleasers, they like to pretend, and you feel like you're burdened, unafanya kitu lakini unaona ni mzigo. So anyway, it's just repetition. You guys, you've said everything. You've touched everything. So I think, yeah, people pleasing is not good. It's draining. It's not good. Yeah. Na kama ulivyosema kwamba when you ukijitambua, then people, they start acting funny, like, oh, this is not you. Tumezoea kukutumia, tumezoea, mbona una act hivi, you act strange, lakini na wanakuwa, yani wanaona kwamba mbona umebadilika, then you become enemy of many people, which is true for me, it's okay, because me, I've never been in the side of pleasing people.
Yeah.
Na yani it's not a good thing. You just be you, jitambue. Na niliona mahali tena wameandika kwamba givers, you have to know the limit, because the receiver, they don't have any. Yeah. The givers, you have to know to have the limit. The receivers don't have any. Them, they keep receiving, receiving, and receiving.
Yeah.
Yeah. So ni hiyo. Mungu atusaidie.
Yeah, kitu kimoja nilikuwa nataka niongezee hapo.
Naona kwamba
Endelea Winnie.
oh, sorry. Nilikuwa nataka kusema kwamba hivi, yani katika yote yote ambayo tumediscuss hapa, ni muhimu sana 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 kuweza ku narrow things down about yourself.
Yani ukaanza kabisa kwamba mimi personality yangu when it comes to friendship, this is what I stand for. Katika issue yangu ya career, this is what I stand for. Katika issue yangu ya community, this is what I stand for. Yani ukiweza ku narrow down vitu vyote hivyo, utakuwa na msimamo mmoja ambao ndo foundation yako unasimamia. Kwa hiyo whoever, any noises ambazo unazisikia huku kwingine kote, unarudi back to your foundation. This is what I stand for. Mtu aniambie hivi, aniambie hivi, nasimamia hapa. Kwa hiyo naitwa kwamba you are not, yani hausiki, sio kwamba unakuwa ignorant, but una protect your identity, you protect yourself. Unaelewa, kwa sababu you're the one who matters, nobody else matters. You come first. Unaona? Kwa hiyo we have to be experts. Kama umeamua kuwa issue ya nani ya chakula kwa mfano, be good at that particular thing. Kwa hata ukisikia mtu anasema sijui eti sijui protein na nini, unasema ah, no, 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 najua ni starch na kitu gani, and that's it, because you know. Lakini kwa sababu watu tuna ile na malezi pia yametufanya kwamba tunadaka hiki, tunadaka hiki, tunadaka hiki, tunadaka hiki, tunakuta we are all over the place. Kwa hiyo tukisikia tunasema oh yeah, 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 tukisikia tu, not knowing, tuna lose ourselves na tunashindwa kuwa na ile foundation na identity yetu inapotea. Unajua inapotea kwa sababu why is, yani kwa nini linalosema na mtu mwingine liwe sahihi na sio lile ambao unataka kusema wewe mwenyewe? You know, it all has to come back to yourself. Lakini pia at the same time labda vitu vinakuja na age, sina uhakika. Yani sijui kama ninachokiongea saizi au ninachokijua saizi ningekuwa by 20 years kama ningekuwa naongea the same thing, I don't know. Lakini kuna of course kuna watu ambao of course na mimi ambao nimesoma nao walikuwa wako hivyo kwa sababu ya wazazi wao walikuwa na exposure, walikuwa na wana elimu, walikuwa na vitu kama kwa labda walikuwa wanajua, ni walikuwa tayari wana ile backup wako, wamekuwa coached in a certain way. So mi kuongezea katika kile ambacho nime nani, yani we have to come down to narrow, kujua kwamba mimi niko hivi, mimi nasimamia hiki, mimi naamini hiki, na mimi niko hivi, that's it. Yeah.
Yeah. Thank you, Winnie. Asante Winnie. Yeah. Nilikuwa na kitu kimoja nilikuwa nimeandika hapa. Wanasema ask for help. Wakati mwingine unakuwa kwa sababu ni people pleaser, unakuwa una appear strong, unaweza, uko fine. Yani especially unapitia vitu vigumu. Kwa wakati mwingine people pleaser, when you are in trouble, unajikuta like, oh, Salome vipi? I'm fine, it is well. Unajua wengine mpaka hilo jina letu ni it is well. Kumbe wakati mwingine you need help. You need to call Lilian, Winnie, Dada Neema au Diana, mwenzangu hapa anahitaji maombi, ni support, au nimekwama hiki na hiki. Kwa saa nyingine una appear strong, you are okay, you are fine, lakini inakuwa ni part of people pleasing kwa sababu you don't wanna appear umeshindwa, you don't wanna appear uwezi, you don't wanna appear, yaani hutaki kuonekana, you don't want to appear, si nime Kiingereza hiki, hutaki kuonekana kwamba hapa nimeshindwa. Yani definitely katika maisha kuna wakati unazidiwa. Kwa hiyo wanasema ask for help, recognize when it is too much to handle, or if you need help is a sign of someone who is confident. Sio sign kwamba wewe you are weak. Yeah, it shows bado you are still confident, ndio maana unajua you can get help from someone, kwa sababu pia bila kufanya hivyo unaweza ukajikuta unaanguka au unaumia zaidi, kwa sababu una try kuonyesha kwamba I can handle it by myself. But sometimes I think it's good to ask for help, kwa sababu hiyo ni part of people pleasing when it comes to mambo magumu. Kitu cha mwisho kwamba watu wanavyofanya people pleasing inaweza ikawaletea abuse. Ubaya wake ni mtu anapata abuse anakuwa bullied, kwa sababu yani mtu ambaye yuko abused na amekuwa wamembully, kubully nini kwa Kiswahili? Anayekandamizwa, yani unaonewa onewa, kwa hiyo anaogopa, anajikuta yani kwa sababu anakuwa abused, akisipo please atanyimwa kitu fulani, asipo please labda atatishiwa kitu fulani.
Kwa saa nyingine mtu mwingine anapitia hiyo, na mtu kama unapitia mazingira hayo, ina maana ni vizuri kutafuta msaada ili yule anayekufanya ukandamizike akae mbali na wewe. Kwa hiyo usikae kimya, tafuta msaada kwa watu ambao unaona hapa I can get help, na kuondokana na kutishiwa na kukaa ndani ya abuse. Yeah, so tunafanya hivi show ni kweli, lakini tunatamani kugusa maisha yetu sisi wamama, na mama wengi tunafanya hivyo sana I think, au mabinti au hata kama kijana wa kiume unaangalia, usiwe tu usiplease watu ambao wanakuabuse. Jitahidi utoke utafute msaada. Watu wa msaada wapo na you never stay there forever. Hapa tuna shuhuda sisi wamama watano hapa tuna shuhuda pia. Mungu ametusaidia, imefika mahali kama tulivyosema, tunajifunza ku come out na kuongea yale magumu ambayo tunapitia, na ambapo tukabidi tuwe people pleaser kwa sababu ya hofu na abuse au na vitu mbalimbali, lakini baadaye neema imekuja, tumetoka. Na wewe usiogope, tafuta mtu ambaye Mungu atakuongoza, atakusaidia ili usiwe ndani ya kukaa ndani ya abuse kwa muda mrefu. Yeah, so
Inakata.
yeah.
Lili, malizia.
Basi asanteni sana kwa kuwa nasi katika hii mada. Basi endeleeni kutufuatilia na pia komenti zenu kwa kweli tunazihitaji tuweze kusaidiana pamoja na kujifunza pamoja. Mbarikiwe sana sana na kwaherini mpaka hapo tena tutakapoonana. Mbarikiwe. Bye bye.
Bye.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.